Shida iliyopo kwa kanisa leo, si tu kanisa, na nazungumza kanisa kwa ujumla wake, tunaenda sawa sawa, ni kwamba Wakristo wengi walishaacha kufikiri habari ya Yesu. Lakini nina jambo moja la kukukumbusha ya kwamba unapoendelea na maombi mengine, unapoendelea na shughuli zingine, lazima moyo wako uwe tayari ya kujua ya kwamba siku moja Yesu anarudi. Siku moja Yesu anafanya nini? Anarudi. Yote tufanyalo, hili ni wazo ambalo halitakiwi kutoka akilini mwako, ya kwamba siku moja Yesu anarudi. Imefika hatua ambapo watu wamekuwa busy na mambo mengi na wala, and this is the reason why nasema sasa umekuwa ni mzigo, kwa sababu kanisa la Mungu sasa hivi limevamiwa yani na burudani na mambo mengi ambayo kabisa mtu afikirii kwamba kuna kwenda mbinguni, anafikiria tu mambo ya duniani. Unanielewa ninachosema? Yaani imefika hatua ambapo Wakristo wengi hawafikirii kwa habari ya Yesu, hawafikirii ya kwamba huyo ambaye malaika walipokuwa wakishangaa ni wanafunzi wakimwona akipaa akirudi kwa akienda mbinguni, akaanza kuambia, jamani, mnawaza nini? Hivi hivi mlivyomuona akienda ndivyo atakavyorudi kulichukua kanisa lake. Sasa imefika hatua ndani ya kanisa la Kristo ambapo habari ya Wakristo kumfikiri Yesu na kuja kwake hakupo. Na tunafikiri kama dunia itaendelea kama kawaida. Anarudi. Yesu yu karibu, anarudi. Ndio maana nikisoma maandiko, mitume walihubiri habari ya kurudi kwa Yesu, walihubiri yani kwa nguvu zote. Na sasa je, sisi ambao ni wa wakati huu ambapo sasa wakati wa ujio wa Yesu umesogea, umekaribia, muda wote, inatupasa vipi kumfikiri Yesu? Imefika hatua ambapo watu kanisani wanafikiri tu kuwa na gari, kuwa biashara ikienda ovyo, basi habari ya kurudi kwa Yesu yaani hakupo kabisa akilini mwake. I want to let you know, mimi ni mtume na lazima mtume tuweke misingi ya kweli ndani ya kanisa. Biashara yako iende ovyo, biashara yako iende vizuri, isipokuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba hayo mambo yaende sawa. Lakini vyovyote vile lazima mawazo yako yamwaze Kristo. Na ninasema lazima mawazo yako yamwaze Kristo, kwa sababu uwe na biashara usiwe na biashara, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na ndoa usiwe na ndoa, jambo moja ni la kweli, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Unanielewa ninachosema? Yaani Tumekaa mkao kama vile tutaishi milele hapa. Watu kanisani wamekaa mkao kama vile, yani kama vile hakuna swala la unyakuo. Hakuna swala la kurudi kwa Yesu. Hakuna, yani kama haya mambo ya unyakuo yote tulishafunikwa, sasa tunaishia tu kwenye baraka. Lakini mimi nakutangazia usiku huu ya kwamba mwana wa Mungu yu karibu. Andaa maisha yako vizuri. And this is the reason why. This is the reason why dhambi ndani ya kanisa imekuwa kubwa kuliko hata nje. Kwa sababu watu wa kanisani, watu waliomo ndani, mawazo ya kumwaza Kristo yalishaisha. Wanawaza tu watatengeneza vipi hela. Sijui kama naongea na mtu. Anamserious. Yaani kuna wakati fulani nikikaa, yani hata sisi wachungaji tumefika hatua mama, yani mpaka atuwakumbushe hata washirika kuambia jamani, pamoja na yote haya tunayofanya, ila Yesu anarudi. Injili ndani ya kanisa imekuwa ni mambo tu ya duniani, lakini mambo ya mbinguni hatuyazungumzi. Je, naongea na kanisa? Ninataka nikwambie, kama umefufuliwa pamoja na Kristo, maandiko yanasema, Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini, sema yafikirini. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Yafikirini yaliyo juu, sio yale ya kupita. Yafikirini yaliyo juu, sio yale yanayopotea. Wapendwa katika Kristo, nataka kuwakumbusha kwamba lolote mfanyalo, jua kabisa Yesu anakuja. Na kama injili umeshaisikia, hata akusubiri. Na niwaonye. Je, Yesu akitokea leo nitakuwa wapi? Au nikidondoka nimekufa nitakuwa wapi? Nitaenda wapi?